Hello.
Goretti, habari ya asubuhi.
Yes.
Eh?
Poa.
Poa.
Yeah.
Mbona tunakupigia simu na una sita sita kushika jameni?
Mtoto alikuwa analia sana, nilikuwa namwacha kwa nyumba niongee na nyinyi.
Oh, mtoto alikuwa analia eh?
Yeah.
Sasa Goretti, tunasikia habari njema eti Japheth alirudi.
Alirudi.
He, how now?
Good.
Si alikuwa umetuambia ni 7 years.
Mama yake alimwambia kama sirudi ataenda.
Ati mama yake alimwambia kama urudi ataenda.
Yeah.
Kwani uliongea na mama yake?
Yeah, nilimwongelesha.
Ulimwambia nini?
Nikamwambia kijana anasema amenipea miaka 7. Juu ananipendanga sana, ndio akamwambia kijana kama sirudi yeye ataenda basi.
Oh, mama yake anakupenda sana.
Twende wote sana.
Huyu mama mkwe.
Yeah.
Alafu?
Akarudi akaongea pia na ndugu yake huyu, kuna ndugu yake ni father. Akakuja nyumbani tukaitwa wote tukaongea hayo maneno.
Oh, mulizungumza nyinyi wote kama familia.
Yeah. Hivyo hivyo akavunjika moyo, tukarudi pamoja.
Mkarudi pamoja.
Yeah.
Wow. Pongezi sana, pongezi sana. Na unajisikiaje sasa?
Yeah, nilishukuru. Sawa kabisa.
Na zile tabia zako
Hizo niliacha
uliacha?
kabisa.
Umeacha kuenda kando ya ndoa.
Siwezi kurudi kufanya hivyo tena.
Hautarudia tena.
Siwezi kabisa. Yeah.
Na pombe?
Yeah, vyote niliacha.
Are you sure ama unasema tu?
Sure.
Na umeamua kukaa kwa ndoa yako, kumpenda mume wako na kuendelesha familia yako.
Yeah. Yeah, hivyo hivyo ndivyo nitafanya. Siwezi fail tena.
Huwezi fail tena. Okay,
Na sitaki kurudi hizo tabia za last year.
naomba usimame kwa sababu inaonekana unatembea. Usimame
Ni upepo, niko kwa mlango.
Oh, ni mambo upepo. Unaweza enda mahali hakuna upepo kwa sababu tutazungumza kwa muda kidogo. Na Japheth yuko wapi?
Alienda job jana, alisafiri jana.
Oh, amesafiri.
Yeah.
Kwa hivyo hakuna vile naweza mpigia simu.
Sijui kama unaweza, but aliniambia hataki kuweka kwa redio tena juu manake wakisafiri pia wanasikiza Radio Jambo.
Oh, hataki kuzungumza tena hewani eh?
Yeah, hataki wenzake wakazi wajue hayo maneno.
Okay, hiyo tunaheshimu kama hataki tunaheshimu hiyo.
Yeah.
Lakini sasa wewe Bi Goretti, kwa sababu patanisho yako ilienea sana, watu walizungumzia sana.
Yes.
Labda wewe kama mwanadada wa miaka 24 na ambaye amepitia yote lakini umeamua kubadilika, ni ujumbe gani uko nao kwa wanadada wenzako ambao wako katika umri kama yako na pia huenda wanafanya ama wamepitia masaibu kama yako pale, ungependa kuambia nini?
Yeah. Naweza waambia kwangu mimi ilikuwa hard. Nimekuja kurealize by this sikuwa nafanya kitu poa. Upepo ni mingi.
Ingia kwa rudi tu kwa nyumba tafadhali kama inawezekana.
Yeah. Sawa. Naweza waambia yale nimejionea, lesson kubwa sana. Nilipelekwa darasa bila mwalimu. Na siwezi taka pia wapelekwe darasa bila mwalimu. Alafu especially mwanamke kwenda kando ya ndoa si vizuri, hata afadhali mwanaume by the way. Yeah. Si poa, wachunge sana.
Okay. Wachunge sana, sio poa.
Yeah. Si vizuri.
Okay. Jambo lingine ambalo
Ndio kwangu ilikuwa ngumu sana sana. Uone mpaka brother akaitwa kutoka huko Taita Taveta, ikabidi aje nyumbani ili tuzungumze juu Japheth alikuwa amekataa kabisa hata kuanza kuniona, akaniambia nikimtafuta mimi mwenyewe peke yangu atanimaliza, na nikaona ni ukweli.
Ndio nikapitia kwa mama yake na ndugu yake.
Okay. Na pia nakumbuka tukimalizia malizia mazungumzo the last time ulizungumzia kuhusu mimba.
Yeah.
Ni kweli kwamba una mimba?
Yeah.
Na ulisema ni ya Japheth?
Yeah.
Ama you are not sure?
Si ati siko sure, I'm sure.
You are very sure.
Yeah.
Okay. Haya basi, maneno ya mwisho ambayo ungependa kutuambia kabla tumalize?
Nawapenda sana, nashukuru kwa kazi yenu. Yani thanks a lot. Yani muendelee tu hivyo hivyo kupatanisha watu, hata kama ni ngumu, lakini msigive up. Nawapenda, tunawapenda. Yani hata sasa nimeintroduce familia yangu huko Malindi, nikawaambia Radio Jambo ndio kila kitu sasa.
Wote wanasikiza Radio Jambo eh?
Ukisikiza kabla ukisikiza patanisho unajua kama ungefanya utafanya. Yeah.
Wow.
Ambia Ghost tutapata sijui ni nini game inaanza lini huyo, tutapata na Nyayo ama wapi wapi.
Haya, Goretti.
Yes.
Asante sana, tunashukuru sana.
Alafu ambia Mbusi na Lion jioni pamoja mpaka saa 1.
Okay.
Mpe tu salamu ya Mluya.
Haya basi, asante sana na uwe na siku njema eh?
Si nimeshukuru.
Na tunakuomba ulinde familia yako na uache hayo hizo tabia ambazo ulikuwa nazo na uchunge familia yako.
Lakini niliacha. Siwezi ongea na nyinyi kama sijaacha.
Okay. Asante sana na Mungu akubariki.
Ndio aliniambia juzi, aliniambia akienda saa hizi ashanifunga, nikijaribu shauri yangu nitaonekana kwa media. So hata kama hajaniambia hivyo, lakini singefanya.
Okay. Asante sana. Na uwe na siku njema.